Wanafunzi kwamba watumie fursa, kwa sababu kama ambavyo fursa nyingine zinajitokeza, wanaofaidika ni wale ambao wapo tayari kukamatia fursa tunasema. Kwa hivyo rai yangu kwa wanafunzi kiujumla ni kwamba waione fursa, washiriki kikamilifu, lakini pia kupitia klabu hizi watapata kujifunza mengi, lakini pia sio tu kujifunza kwa darasani wakajua mazingira yao, lakini pia watajikuta wana ufahamu halisia wa mazingira yao ya kazi kabla ya kwenda kule kazini. Kwa hivyo watakuwa katika nafasi nzuri ya kuitumikia jamii kama ambavyo taifa linatutazamia. Niombe serikali sasa izidi kutukumbusha, kwa sababu haya mambo yanatokea kadiri ya muda, kadiri ya jinsi watu wanavyozidi kufanya kazi. Kuna mambo mengine yanatokea kutokana kwamba na hali ya mazoea ya sehemu ambazo tunaweza kufanya kazi. Kwa hivyo tukiwa tunakumbusha wajibu wetu, ni rahisi hata kubadilisha ile hali ya mazoea ambayo ipo katika zile sehemu ambazo tunaenda kufanya kazi.
Watumishi wa umma na viongozi wa umma ambao hawazingatii kanuni za maadili. Kanuni za maadili sio zile tu za maadili ya utumishi wa umma, lakini kuna kanuni za maadili ya kitaaluma. Tunaamini kwa swali lako ambalo linajikita kwenye idara ya afya, tuwe na viongozi ambao wanazingatia kanuni za maadili ya utumishi wa umma, lakini pia wanazingatia kanuni za maadili ya taaluma yao. Lakini sasa kuendelea kuwepo kwa vitendo hivyo vya utovu wa maadili ni ishara kwamba hakika bado tuna viongozi wasiozingatia kanuni hizo za maadili. Lakini basi ni jukumu letu kwamba tuone kwamba tuna jukumu la kuongea nao ili tuweze kuona namna gani tunatengeneza taifa ambalo lina viongozi wanaozingatia misingi ya maadili. Kuongea nao sio kazi ndogo, na sio kazi ya kwamba unaenda kuongea na kiongozi tu kumkumbusha hizo misingi ya maadili. Ndio maana tumeanzia kwenye grassroots, kwa mwanafunzi ambaye bado yuko shuleni, haijalishi ngazi gani ya shule, ili atakapokuwa kiongozi wa umma angalau awe ana ile ari ya utashi wa kufanya yaliyo mema, kuzingatia yaliyo makatazo akakataa kuyafanya, na yaliyo mema kwa jamii akayafanya, kwa kuzingatia kanuni hizo za maadili, aidha maadili ya utumishi wa umma na maadili ya kitaaluma.
Unyanyasaji wa kijinsia pamoja na ukiukaji wa maadili kwa upande wa kupata matatizo like wamekuwa wakijikita na rushwa ya ngono na vitu vinginevyo kama hivyo. Hivyo katika uanzishaji wa klabu hii naona kabisa fursa ya kwenda kujifunza mengi zaidi kuhusu maadili na jinsi ya mmomonyoko wa maadili unavyoendelea na jinsi ya kujikabili na mmomonyoko huo. Nikiwa kama mwanafunzi ambaye mbeleni naenda kuwa mmoja wa watumishi wa umma hususan katika kada ya afya, nitazingatia na pia kwenda kuendelea kuwafunza na wenzangu baada na haya mafunzo ambayo mimi nitayapata, kwenda kuondoa huu utovu wa nidhamu na mmomonyoko wa maadili hususan katika upande wa wanawake.
Ningependa kutoa rai kwa taifa kwamba mpango huu ni mpango endelevu, isiwe tu katika chuo cha CUHAS, bali katika vyuo vingine vyote ambavyo vinatoa elimu ya udaktari kwa wanachuo, hasa medical education, kwa sababu ni namna pekee ya kuandaa kizazi ambacho kinazingatia swala la maadili, na watakuwa pia ni wapambanaji wakubwa endapo wataona masuala ambayo ni kinyume na maadili ya udaktari katika sehemu za kazi, na itasaidia sana kuripoti na kupambana. Hii itasaidia katika kuelekea katika kutokomeza au kufanya swala la ukiukaji wa maadili ya kazi kwa wataalamu wa afya kuwa ndogo.
Mambo mengi yanajitokeza ya hapa na pale kuhusu kuvunjika kwa maadili kwa wafanyakazi ambao tayari wako kwenye huduma tofauti tofauti. Mfano mzuri kabisa ni utoaji wa lugha chafu, badala ya tofauti za procedure mbalimbali zinazofanyika kwa wagonjwa bila kuchukua preliminary, utaratibu ule wa mwanzo, kuinitiate approach nzuri. Kwa hiyo tunategemea hii itawajenga. Kwenye hizi club tutakuwa na follow up ya wanafunzi ambao wataanza kuzungumzia mambo mbalimbali ya kimaadili katika professional ya afya, sehemu zao za changamoto wanazokutana nazo, lakini sio tu changamoto, itawasaidia wao ni njia gani wazitumie zilizo sahihi kwa hiki walichokutana nacho. Na tatu, Medical Ethics Club kwa hapa kwetu ni kitu kipya.
Na kama ni kitu kipya kimeleta uhamasishaji mkubwa, kwa sababu tunatarajia wanafunzi wengi watasikia vitu ambavyo vinahusiana na maadili kwa namna nyingine na kuweza kujikita kutoka wanafunzi walio bora.